Ni kweli kabisa Doto na Kulwa ni mapacha na wanafanana sana, lakini sijui kwa nini moyo wangu upo kwa Kulwa na si kwa Doto. Doto ananipenda lakini Kulwa eti hanipendi. Hivi siwezi fanya kitu kimoja, labda nimkubalie. Nikimkubalia Doto najua tu Kulwa atakuwa anaumia. Kwa hiyo akiumia nadhani baadaye atanifuata yeye mwenyewe na kuniambia kuwa ananipenda. Nadhani hiyo ndio itakuwa dawa yake. Lakini hapana. Je, kama ikitokea akaafiki, yaani akapenda mimi kuwa na Doto, alafu ni kwamba labda huu ni mtihani, labda kwamba yeye ana mume mwingine labda anampenda, mimi si nitakuwa nimemkosa Kulwa. Kama nitampenda sana Doto, nitaingia kwa Doto, it means kwamba Kulwa hatoweza tena kulala na mimi, yani hatoweza tena kunipenda mimi, kwa sababu mimi nitakuwa nimetembea na Doto. Kwa hiyo hapana.
Ina maana huyu ndugu yangu kazi zote ameniachia mimi? Makubwa.
Amekaa tu anachati. Kazi zote ameniachia mimi, wakati leo ilikuwa zamu yangu ya kupika.
Hizi kazi. Mungu saidia.
Hivi huyu Beni kweli amenikubalia mimi? Hata siamini. Kumbe nina bahati na maisha yangu lazima yabadilike. Mashoga zangu watajuaje mimi napendwa na Beni? Ngoja nimuombe tutoke out. After then status kama zote WhatsApp. Oh, wow. Hapa nimepapenda. Ni pazuri sana.
Oh wow, mwenyewe sikufikiria labda kama kutakuwa kuna eneo zuri kama hili hapa, lakini niliuliza nikapapata hapa final, na mimi pia is my first time kufika hili eneo. Unajua wewe na Kulwa mnafanana sana, alafu everything, yani nikikaa na wewe hivi naona kama vile nipo na Kulwa, yani nafurahi sana kwa kweli, yani naona kabisa ni kama vile nimekubaliwa na Kulwa.
Baby, nikuombe kitu?
Bila shaka kabisa niombe. Unadhani usiponiomba wewe nani ataniomba?
Baby, naomba tukiwa tunakaa na wewe tusiwe tunazungumzia habari za Ana, kwa sababu mimi na wewe tayari ni wapenzi.
Oh, Keti, usiniambie kama una wivu. Sijui lakini unajua kabisa kuwa nampenda Ana hata kabla yako. Mimi Ana nampenda hata sielewi kwa nini, japo mnafanana na wewe kila kitu. Nikikaa na wewe ni kama vile nimekaa na Ana, lakini asilimia kubwa ya moyo wangu bado upo kwa Ana. Nakiri kabisa kuambia Ana mimi bado nampenda, nampenda sana tena. Ila anyway, inatakiwa unifanye nimsahau Ana, nisimpende Ana tena, mapenzi yangu yote yaangukie kwako.
Mpenzi wangu, wala usiwe na shaka, mimi nakupenda sana zaidi ya Ana.
Kweli unanipenda?
Ndiyo, tena sana, na nina zawadi yako, nikupe?
Oh, huna hata haja ya kuniuliza kama unipe au usinipe. Mimi kila zawadi yako nitapokea.
Hata kama ukinizawadia dunia, nitaipokea na nitaiweka mgongoni, nitaibeba, nitakaa nayo. Oh, wow, nice. Nimependa sana zawadi yako. I promise, na zawadi zako nyingi sana.
Oh, thank you bye kwa kunifikisha salama.
Nashukuru pia nimeenjoy. Usisahau kumsalimia Ana.
Na huyo Ana wako. Haya, safiri salama.
Akiipata hii Ana ndo ataipata fresh. Yaani nimejitahidi nimpeleke eneo ambalo akimsimulia Ana lazima tu apagawe, lazima tu anitake.
Ehe, Kase, kilichokufanya unikimbie kazini na ulivyovaa, usiniambie umetoka out. Baby, yaani leo nimeenda sehemu nzuri, sijawahi ona sehemu nzuri kama ile hapa duniani. Ndo ushindwe hata kuniaga ndugu yangu. Kuna kitu huko kinaitwa Love Boat, yaani tumeenjoy ni hatari. Jioni kakupeleka kwenye Love Boat, hela kaitoa wapi? Shoga, unadhani ni jioni basi? Kuna mtu fulani na hela zake, kashampenda Keti. Haya, yangu macho.
Leo hii sijakuona kabisa, hujaonekana na nilikutafuta, nahisi ulikuwa umefunga simu yako. Ndugu yangu, si nilikuwa nimetoka mara moja. Kuna viwanja fulani hivi tulikuwa tumeenda na Keti, tulitoka kama date vile. Keti huyu wa kwa Ana, ndugu yake na Ana. Ndiyo, ni huyo huyo, pacha yake na Ana bila kukosea. Kweli ndugu yangu umefika mbali. Yaani Ana na Keti ni mapacha na wote unawataka na umeshatoka na Keti. Kweli wanawake lazima wakupende. Lazima na nilijua tu. Hapana Derek, unajua nini? Unajua shida ya Keti kwamba ananipenda sana. Yaani Keti ananipenda sana, huwezi amini. Lakini mimi bado nampenda sana Ana. Lakini yeye Keti ananipenda, anathubutu mpaka yeye mwenyewe kuniambia kwamba ananipenda. Yaani ingekuwa kama vile ndio Ana, ningekuwa na enjoy sana. Na najua nimefanya hivyo ni kumuumiza tu Ana. Nataka tu Ana aumie. Hiyo mixer sio kuumia tu, pia lazima watapigana, lazima watachukiana, hawatapatana tena, hawawezi patana.